Bwana, niko na moja ya mashabiki wa Young Africans, mzee wa utopolo. Mambo vipi bwana?
Bwana safi kabisa ndugu yangu. Mungu anasaidia.
Kivumbi na jasho kinaendelea.
Tunazidi kuonana siku baada ya siku. Ila uzuri kwamba wewe hata ikisimama ligi au klabu bingwa naona upo.
Nipo.
Hii ndio inayotakiwa. Hii media kwamba sio subirie mpaka siku ya mechi. Yaani ni sawa sana kama unachukulia watu wa zamani kwamba eti nguo ananunua leo anasubiri mpaka sikukuu. Ina maana bila sikukuu havai ujue. Ndio maana na wewe sasa unasubiria eti mpaka mechi. Lakini wewe sasa Ngwale TV hata kama hamna mechi unatutembelea mtaani.
Nipo. Bwana, twende hapa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa sasa tumesimama kwa muda. Young Africans iko nafasi ya pili nyuma ya Al Ahly, lakini pointi 5 wote. Young Africans nafasi ya kwenda robo finali iko pale.
Tumewakata kata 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 wale venye vilimilimi vote. Maana watoto wa Mudi wala kisha kunywaga wanzuki lolote linawatoka. Wakati sisi kabla tujacheza wakisha kunywaga wanzuki, unajua wanzuki kuna pombe fulani ukiinywa, yani waga nalegeza nati zote za kichwani.
Wakishakunywa wanzo kinywa.
Alafu lolote linakutoka, unajua mlevi tena. Ila usipomjua kama huyu ni mlevi ukamchukulia kama mlevi, utaona mlevi huyu anachokiongea kiko sahihi. Ila ukamchukulia kama walevi wengine, utampuuzia kwamba hilo levi hilo acheni lipite. Wakati nahisi wao wamecheza kama leo na magoli yao ya chupili chupili walicheza na dhidi ya nani
Ile ligi ya mabingwa barani Afrika.
Wydad, yes. Hapa wakashinda vigoli vya chupili chupili vile vile.
Goli za Onana. Onana Somba Somba.
Nile mwenyewe siku ile naweza nikasema kwamba siku ile kama kinyota yeye mwenyewe kimemwakia tu, unaona bana. Wakashinda vile vigoli vya chupili chupili, nikasikiliza kwenye media wakatupigia kelele kwa kwambia gari imewaka mpaka nataka kulipuka, unaona kashinda magoli mawili. Kwa hiyo robo finale wanaiona. Kwa hiyo tuna Yanga kesho anafungwa hawezi kupata pointi 3, kwamba sasa hivi wao wako nafasi ya pili, si ndio hivyo? Wakasema wako nafasi ya pili, alafu mimi niko nafasi ya mwisho. Yani kwa hiyo ukija kwenye ligi kuu eti mimi wakana nifananisha mimi eti na nani wale nani EF ambao wako chini au nani wale wajerajera. Unaona wako chini au Mtibwa akawa ananifananisha nao kwamba mimi niko chini napepea kama embe. Lakini baada sasa ya mechi kama ya leo sasa, baada ya dakika 90 zile kukamilika sasa, nikamlamba Medeama 3 pale. Alafu angalia magoli yote ni black footers. Sasa kiangalia vigoli vyao vile vya papatu papatu vile unaona nyavu zinatikisika. Wakija kulinganisha na magoli yangu mimi black footers. Pila uinome pila uiangasule. Tena mpaka siku nikaibariki jina kwamba pila hili lina pila linaitwa pila kiangazi. Sasa yule lokaa kijijini pila kiangazi yeye mwenyewe anakijua kiangazi kilivyo. Tena sio kijijini, hata hapa hapa Dar es Salaam kiangazi anakijua. Jua linagongaga mpaka visima vyote vinakauka. Ina maana yani kiangazi jua linakudunda wewe kama ulikuwa unatembea barabarani mpaka unaona kichefuchefu unasema bora nitafute kimvuli kilivyo.
Kiangazi. Wanasema kwamba safari yenu imeishia hapa. Mchezo mlionao dhidi ya Al Ahly, lakini CR Belouizdad aliwatandika goli 3 kwao. Wanasema safari yenu ndo hapa hapa imeishia.
Hivi wale watoto ndio maana nimekuambia wale mnywa mkangafu washalewa. Hivi angalia pila ninaopiga mimi la baba mkanye mwanao nenda kafia mbele ya safari ni black footers. Sasa mpaka sasa hivi mimi nina pointi zangu 5. Alafu yule aliyokuwepo chini kabisa ambaye ni Medeama ana pointi zake 4. Alafu yule ambaye yupo chini ya mimi sasa ambao ni wale Belouizdad wale walionifunga 3 wale wana pointi 4. Ambao wanaongoza ili kundi sasa ambao wa kwanza kabisa sawa ana pointi zake 5. Unaona? Yaani mimi na 5, Al Ahly na 5, Belouizdad na 4, alafu huyu Medeama ana 4. Sasa angalia sasa maumivu yalivyokuwepo kwamba kwenye mechi sasa hivi ligi ya mabingwa hii, yani singesimama mpaka sasa hivi ningekuwa nishafuzu robo finali.
Sasa hivi kwa maana wewe Al Ahly unakwenda kumtandika nyumbani kwao.
Kwa sababu mpaka mama sasa kabla ya Al Ahly mechi ambayo itakaofuata, yani singekuwa ligi hii ya mabingwa imesimama, ambao mimi nimemdunda Medeama. Sasa Medeama nilimpa onyo, yani yule nilitoa naye sare kwake nyumbani kwake, nikampa onyo pale, nikamlamba kitu cha kibajaji, nimempa bajaji yule. Bajaji na magurudumu matatu shekhe. Yani nimempa onyo yule, nimetoa sare yule kwamba mimi huaga sitaki na mazoea na watoto wadogo. Nenda kafie mbele ya safari, nikampa kibajaji, aenda kafie mbele ya safari, ameenda kufa nacho huko. Sasa isingekuwa ligi imesimama ya mabingwa, anakuja yule alonipiga 3. Sasa kama huyu nilotoa naye sare nimempa onyo ya kumpa kibajaji. Je, yule alonipa na yeye kibajaji nyumbani kwake? Angalia maumivu unaokuja kumgea mimi siku hiyo jamani. Yaani yule ushawahi kuingia kwenye mtumbwi wa vibwengo unakutana na makwenzi ya kufa mtu. Yaani katika ushawahi kuingia kwenye mtumbwi wa vibwengo au ushawahi kuona siku moja popo akageuka kuwa njiwa?
Vibwengo.
Haiwezekani. Sasa ni jinsi gani yule anakuja kupalamia mtumbwi wenye vibwengo ndani yake, alafu vibwengo wenyewe wana hasira. Alafu sasa siku ya akija sasa tunamwandikia kibao kwamba hili chocho hili hawapitaji. Sasa yeye mwenyewe atakuja kupita. Sasa katika ligi hii Makundi haya manne, ya makundi haya ambayo sisi timu ziko nne. Moja kati ya timu ambayo na hasira nayo, bwana wale Belouizdad. Yaani wale na hasira nao kama nilivyo mama, yani wale na hasira nao kama nilivyokuwa na hasira kwenye timu hii ya ligi kuu, kama nilivyokuwa na hasira na nani wale?
Wale waliokutandika tatu.
Wale nani EF. Yaani katika viumbe ambao na hasira nao kwenye ligi hii ni EF. Sasa wale yani yule katika timu ambayo nataka nishushe kwenye ligi hii kwa mikono yangu miwili, bwana ni EF.
EF bado namkumbuka.
Sasa nikiangalia kwenye ligi ya mabingwa,
Pia nilishuhudia pia EF alipofungwa pale Ally Kamwe alifurahi kweli kweli. Kwa nini mnafurahi?
yani yule mimi naendelea kumwombea aporomoke, aporomoke, apigwe nyekundu pale chini pale. Alafu sasa mechi ya mwisho, yani yule nataka nimshushe mimi ligi hii kwa mikono yangu mimi mwenyewe.
Mpaka ashuke.
Sasa huyo tuachane naye kwa sababu kwenye ligi. Sasa kwenye ligi ya mabingwa, mtu ambaye na hasira naye mimi nataka nije nimkung'ute. Yani tena nikiwa na afya njema kabisa. Bwana ni mimi. Not street not surrender. Yani sikio tunaonaga na kibastola changu kile.
Kile kibastola leo sijakiona bwana.
Sasa sikio unaenda kesho naenda na mbili. Kesho hiyo mimi naenda na mbili kabisa. Yaani yule namiminia pa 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 pa, yani yule na hasira naye. Kwa sababu ukitaka kujua mimi naingia robo finali. Yaani kwamba kwenye maana kule nasikia itakuwa acheze Al Ahly na Belouizdad. Si ndio hivyo? Sasa kwenye mechi hiyo sasa naombea Al Ahly ashinde. Unaona, sijui tunaelewana sijui. Naomba siku hiyo dua zote. Tena siku mimi nageuka Mwarabu navaa msuli. Ili Mwarabu yule yule Belouizdad, maana wale watakutana wote Waarabu kwa Waarabu ujue. Mwarabu yule nani Al Ahly Mwarabu na Belouizdad Mwarabu. Sasa watajua wao wenyewe. Ila mimi nataka Al Ahly yule ashinde. Sasa yule akishashinda yule kiumbe wangu yule Belouizdad yule anabaki na nne zile zile.
Kuja kumaliza.
Unaona bana. Kwa hiyo yule akibomolewa yule Belouizdad yule anabaki na pointi zile. Alafu Al Ahly kule anakuwa na 8. Alafu mimi nafuata mimi na 4, mimi na Al Ahly ana 5, anakuwa na 8 kwanza.
Anakuwa na 8.
Akishacheza na Belouizdad anakuwa na 8.
Akimtandika.
Alafu mimi nakuwa na 5. Alafu Belouizdad huyu anabakia na 4 zile zile. Wakati nakuja kumgalagaza Belouizdad hapa Benjamin Mkapa, sawa sana 4 nakuja na mdufua dufua hapa nakuwa na pointi zangu na mimi 8. Sijui tunaelewana sijui. Alafu sasa siku naocheza na wale Al Ahly wale, wao sasa watakuwa wanacheza Medeama na nani wale? Watakuwa wanacheza
Anacheza na Belouizdad. Wote watakuwa wanakutana na Al Ahly.
wakati mimi nacheza, wakati nacheza na Belouizdad, huyu Medeama anacheza na Al Ahly.
Anacheza na Al Ahly.
Sasa nikitoka kumaliza na Belouizdad, wakati namfuata yule Al Ahly yule, wao wanamalizana na nani Medeama. Kwa hili kundi naona robo finali naiona kabisa. Yaani nahitaji mpaka sasa hivi mimi ni pointi zangu 3 aka kibajaji.
Unaiona?
Yaani yule nakuja kumdufua, nakuja kumnyuka yule, namwambia hili chocho.
Umhofia Al Ahly?
Mama. Yaani kwanza Al Ahly nataka mechi hiyo ya Belouizdad ashinde, kwamba nitakapokwenda kukutana kwenye mechi ya mwisho, kwanza anakuwa ana pressure, anakuwa kashafuzu. Sijui tunaelewana sijui. Unajua ukitaka mechi ya Al Ahly na dhidi ya Yanga mechi ya mwisho iwe ngumu, Al Ahly apigwe, alafu Al Ahly akipigwa anabaki na pointi 5, alafu yule Belouizdad anakuwa na ngapi? Anakuwa na 7. Sasa kwenye mechi ya mwisho atakuwa mimi ambao tutakuja kukutana na nani hapa? Nitakuwa na 8, Al Ahly kule bado na 5 zile zile. Hiyo mechi baba, usiombe baba we.
Baba.
Itakuwa ni ngumu hatari. Na ndio maana mimi naombea mechi ya Al Ahly ili isiwe ngumu, kwamba Al Ahly dhidi ya Belouizdad, Al Ahly ashinde, anakuwa na 8, anakuwa na uhakika. Unaona bana? Wakati nikija nikimgonga hapa, sasa wote tunakuwa na pointi zetu ngapi? Tunakuwa na pointi zetu 8 8. Al Ahly ana 8, mimi na 8, hao wengine wanakuwa na 5 na wana 4. Kwa ni jinsi gani mnamo tarehe itakuwa mwezi wa pili, sijaangalia tarehe. Ni jinsi gani pira nitakaokuja kumdondokea yule kiumbe yule Belouizdad yule, nakwambia tena yule, sijui nimpelekee pira kiangazi ama nimpelekee pira masika lenye mafuriko ndani yake.
Una hamu naye kweli kweli.
Yani katika viumbe ndo na hasira nao. Unajua kuna msemo mmoja hapa unasema kwamba usimkabe muuza visu. Sasa katika leo umemkaba muuza visu. Sasa angalia pita pita zako. Unaweza ukashangaa umemkaba muuza visu hapa. Alafu katika pita pita zako unaenda kupita uwanjani kwa muuza visu. Sijui tunaelewana. Sasa yule Belouizdad yule alimkaba muuza visu. Alafu sasa alijua kabisa siwezi kupita labda kwa muuza visu. Mama, kumbe amejisa. Mama anakuja kupita uwani kwa muuza visu. Sasa yule Belouizdad yule moto anao yule, nakwambia amemkaba muuza visu alafu anakuja kupita uwanjani kwa muuza visu. Nakwambia balano kuja kukutana nalo siku hiyo. Nitamdunda, nitamnyuka, nitamdufua. Robo finali mimi naitaka. Nataka nivunje rekodi ya watoto wa Mudi ya kuishia robo finali. Yaani mimi uhakika kwenda robo finali, nusu finali, finali na kwenda na kurudi na lile kombe. Eh bwana, uhakika nao, uwezo nao, sababu nayo. Lakini shida yangu mimi na masikitiko yangu kwa watoto wa Mudi, sidhani kama atafika hata robo finali kwa pila ile cha
Mzee wa utopolo chini ya Benchika.
timu asili mama mchicha spinachi yule sasa hivi spinachi yule shehe Alafu watoto wa Mudi kwa pila lile la chakubanga chakubanga alocheza na Wydad.
Ha? Walishinda goli 2.
Jamani, hivi ndugu yangu hata Wydad mwenyewe mpaka mwenyewe nikaa najiuliza wametoka Morocco, Morocco ipi ya Kinondoni au jamani pira lile bovu lile mimi jamani, jamani. Hivi sasa ngoja.
Wana fainali wale wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Hivi jamani mpaka Putin ameshangaa. Inakuwaje Simbilisi ashinde? Mimi Simbilisi nimetoka kumdunda tano pale. Mpaka Putin akawa anashangaa what this is Simbilisi? Anashangaza, anasema what this is Simbilisi?
Anasemaje?
Alafu akashangaa tena what this is Wydad? Yaani anamshangaa Wydad kwa pira lile bovu. Mimi Simbilisi nimetoka kumdunda tano. Inakuwaje sasa huyu Wydad apigwe na mtu nilomdunda tano mimi? Alafu sasa Simbilisi mwenyewe sasa anawashangaa wenzao ninavyowanyoa moja. Yeye mwenyewe ameshajisaulisha kwamba hivi unamcheka mtu alodundwa mbili au tatu Medeama. Na kati yeye mwenyewe nilimlamba tano. Hivi nani mbovu kati ya Wydad na ya Medeama dhidi ya watoto wa Mudi? Sasa hata Putin mwenyewe anashangaa wale Wydad. Ndio maana nasema wale ni Warangi wale. Wale hawajatoka Morocco inayojua mimi. Morocco inayojua mimi ile. Inayojua mimi. Inayojua mimi Morocco Kinondoni, wale ni Warangi wanaoishi Morocco Kinondoni wale. Haiwezekani acheze bila bovu namna ile shehe.
Kwa hiyo tuseme safari ya Simba imeishia hapa.
Mimi bwana wasiwasi wangu watoto wa Mudi. Baada ya michuano ile maana tuna bado mechi mbili mbili.
Naam.
Moja ndani moja nje. Na hata mtoto Mudi hivyo moja ndani moja nje. Sasa nasema hivi mimi bwana kwenye ligi ya mabingwa yani utaniona naenda kuchungulia mpaka mwezi.
Wanaanza na Jwaneng, wanakwenda kwa ASEC.
Yaani mwanda kukwea ndege hapo Mwalimu Nyerere International yenye hadhi ya kimataifa. Hapo ndio utaniona.
Tegemea kukuona sana.
Yaani utaendelea kuniona sana. Tunaona saa 9, saa 10 alfajiri utaniona mimi. Lakini watoto wa Mudi waoni pale. Unaona bana? Mtoto wa Mudi akishadundwaga, walichezaga na Wydad kule, wakadundwa kule. Mwisho wa siku kwenye kurudi, kwenye kwenda tumemwona amepitia uwanja wa ndege. Lakini kwenye kurudi nashangaa tu watu wapo nani kule? Wapo Bunju. Nashangaa hao wamepitia wapi? Haya, kumbe amerudi na kimbinyiko amepitia Mbezi kule.
Ah, mzee wa utopolo kipenyiko.
Sasa ndugu sikiliza. Sasa nimekwambia hivi ndugu yangu. Tena wewe unashangaa kimbinyiko? Ah. Well, nimekwambia hivi sasa kwenye ligi ya mabingwa hii hapa haya. Nimekwambia hivi mimi utaendelea kuniona uwanja wa ndege. Bado tutaendelea kukutana pale. Lakini watoto wa Mudi yake Ace Mbiliso wenye timu mbovu. Nimekwambia hivi wale safari yao naona mechi ya mwisho kwenye kushinda wanaishia na pointi, wameishia na pointi 5 zile zile dhidi ya walivyoshinda na Wydad kwa pointi 5 ndo zile zile mechi zote zilizofuata. Nasema mtoto wa